Tumejiwekea malengo kwamba ikifika mwaka 2030 tuwe tumelipitia eneo la nchi nzima kwa ajili ya kufanya utafiti na tupate viashiria vya madini katika maeneo yetu tofauti tofauti, ili tuongeze wigo na mchango wa sekta hii katika uchumi wa taifa letu la Tanzania. Na pale ndio inaingia Vision 2030. Hii ni mwaka kwamba ikifika mwaka 2030 tufikie hatua hiyo. Kama katika eneo dogo la asilimia 16 mchango wa sekta ya madini ni huu, hivi tukiongeza nguvu zaidi, sekta hii itaipeleka wapi nchi yetu ya Tanzania? Kwa hiyo tumedhamiria kwamba tutakwenda kufanya utafiti wa kina kwa kurusha ndege, helikopta na drones, kufanya high resolution airborne geophysical survey ambayo itatupa picha kama hatua ya awali ya viashiria, ili baadaye tuendelee shughuli zingine za uchorongaji na kuweza kubaini madini tulionayo. Lakini hatua ya kwanza ni ya upigaji wa picha. Kwa haya ndio malengo yetu na ndio mkakati wetu. Eneo la mwisho, maelekezo yangu kwenu. Yako malalamiko ya kwamba mnakaa sana ofisini, hamtembelei maeneo yenu. Nimemwelekeza katibu mkuu magari yote ya maafisa madini wa mikoa tayafunga GPS na nitakuwa na uwezo wa kuangalia nikiwa makao makuu. Yote tutayafunga GPS na tutafanya geofencing pia, ili ukiwa unatoka nje ya eneo lako la kazi, gari lile litajizima. Alafu sisi makao makuu mpaka tukuulize kwamba unakwenda wapi, maelezo yakiwa justifiable, katibu mkuu ataruhusu endelee na shughuli. Kwa nimewekeza katibu mkuu, dunia leo ni dunia ya sayansi na teknolojia, na sisi tutaitumia hiyo kwa ajili ya kuimarisha sekta hii. Kwa tutayafunga magari yote GPS. Kwa tunaangalia zile movements. Sababu malalamiko makubwa ni kwamba mnakaa sana ofisini, hamwendi katika maeneo yetu ya kutusaidia pia, maana mkifanya kazi hiyo hata huu mfumo wa utoroshaji utaudhibiti kwa kiwango kikubwa sana. Kwa mimi nakupa gari, nitakupa mafuta, alafu na nitakuwa nabeba na lawama yangu kwako. Kwa nakupa gari, mafuta, lawama na zihold. Mimi nitakuwa nimetimiza jukumu langu na kuachia wewe, na ndio kipimo chako. Baada ya kusema hayo, asanteni sana, nashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.